Mfuko wa Self, mfuko wa Self, mfuko wa Self, mfuko wa Self.
Karibu.
Habari za kazi?
Salamu tu, karibu.
Asante.
Get seat.
Samahani. Nimepita hapo kwenye barabara na karibu na ofisi yenu nimeona itangazo ya mambo ya mikopo.
Ndio. Kwelo.
Nikasema kwa sababu na mimi ndini shida ya mikopo kuitanuke biashara nije.
Yaani hapa umefiko.
Aha.
Yaani kuhusiana na maswali mikopo, yaani hapa ndiko kwenyewe njia pando. Njia pando ya mikopo ndi hapa. Tena sisi hapa tuna mikopo ya aina mbili.
Mm.
Eh? Tuna mikopo mikubwa, mkopo mkubwa, alafu tena tuna mkopo mdogo.
Ase! Kapo na mondo kapoto. Yaani mimi nasema mkopo ya hela, unaniita mikopo ya maji. Microfinance Bank.
Sikopo.
Jamani, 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 jamani. Sisi tunafanya kazi, nyinyi mnatupigia makelele.
Mimi namshangia sana huyu baba huyu, bwana kakaangu huyu. Amesema nataka mikopo. Mara ananiambia mimi Bangkok, nimekuchino.
Eti mzee ulikuwa unahitaji
Sasa ndio ananiletea mikopo ya maji.
Basi nyinyi mlikuwa hamjaelewana. Umeona mzee anataka mikopo ya fedha. Sasa mikopo ya fedha, umeona kuna taasisi inaitwa Self Microfinance Fund.
Self Microfinance
Fund. Hao wanatoa hela mikopo kwa wajasiriamali. Self Microfinance wanatoa pesa kwa riba ndogo. Twende twende nikupeleke.
Safari.
Self Microfinance Fund ni wote. Mimi mwenyewe msingi zimeishiwa.
Mfuko wa Self, mfuko wa Self, mfuko wa Self.
Mimi naitwa Santieli Yona, ni afisa mtendaji mkuu wa mfuko wa Self. Mfuko wa Self ni taasisi ya serikali ambayo inafanya kazi chini ya Wizara ya Fedha. Mfuko huu ulianza shughuli zake mwaka 2015 na unayo majukumu makubwa mawili. Kwanza, jukumu la kwanza ni kutoa mikopo kwa sekta mbalimbali ikiwemo wajasiriamali, tunatoa pia kwa taasisi, tunatoa pia kwa watu binafsi, lakini pia hata na watumishi wa umma. Hilo ni jukumu la kwanza. Lakini jukumu la pili ambalo tunafanya ni kuhakikisha tunajenga uwezo wa wale ambao tunawapa mikopo. Kwa hiyo tunajenga uwezo wa taasisi za kifedha, lakini pia tunajenga uwezo wa wajasiriamali mbalimbali ambao tunawapa mkopo. Na mfuko wa Self tunatoa mikopo ya aina mbalimbali tukiwa tumelenga watu mbalimbali katika kuongeza kipato. Tunayo mikopo kwa ajili ya wajasiriamali, lakini tuna mikopo kwa ajili ya wazabuni. Tunayo mikopo pia kwa ajili ya asasi za kifedha ikiwemo taasisi za microfinance, lakini vile vile SACCOS. Tuna mikopo pia ambayo inawalenga wakulima, lakini pia kuna mkopo ambao ni wa kuboresha makazi, na hivi karibuni tunatarajia kuanza kutoa mkopo wa nishati mbadala ambao utawalenga watu wale ambao wanataka sasa kujikita katika kutumia nishati mbadala badala ya kutumia kuni au mkaa. Kwa hiyo huo nao ni mkopo mzuri na tunaamini kabisa ni mkopo ambao hitaji lake litakuwepo sokoni. Lakini pamoja na huduma hizo za mikopo tunazotoa, pia tunatoa huduma za bima. Na hii tunatoa bima katika maeneo mbalimbali. Tunatoa huduma za bima ya moto, lakini tuna bima ya maisha na bima nyingine zote kama za magari. Hizo zote zinapatikana mfuko wa Self. Na toka tumeanza kufanya kazi kama mfuko wa Self, tumeshaweza kutoa mikopo ipatayo bilioni 300 Na mikopo hii imeweza kuwafikia walengwa ambao wanafikia sasa hivi 330,000. Mpaka sasa tuna matawi 12, lakini tunatarajia katika mwaka ujao wa fedha tunaweza tukaongeza tena matawi mengine mawili, na nia ni kuhakikisha kwamba huduma zetu za kifedha zinawafikia Watanzania wengi zaidi. Mikopo wanayoipata tunaomba nao waitumie vizuri kwa malengo ambayo waliainisha wakati wanakuja kuomba mikopo.
Self, self, tukisema hivi tunalinda bima na mikopo, hatutawacha nyuma. Kwa kila Mtanzania tunahakikisha unafanikiwa.